Kwamba kabla tufike 2027 mwezi wa tatu, kila mtu atakuwa anakojoa kwa mlango yao, na watu wakapinga maneno. Mmeona? Kila mtu atakuwa anakojoa kwa mlango yao, kwa mlango tu akiongoja baba yake. So watu ya Sifuna, niko na furaha na nyinyi. Mimi I am there today, mimi niko na hasira. Na hii najua itakasirika watu wengine watakasirika, watasikia mbaya. But this is the reality of the matter. My good brothers wenye wanatoka mahali nakuja natoka yani Kisii men ama Gusii. Nataka mnisikize vizuri. Tumeoshwa. Nataka tuelewane vizuri. Wakisii mpende msipende, tumeng'alizwa asubuhi, tumekarangwa na maharagwe. Mahindi ilikuwa imewekwa kwa stima, imetoka. Umpende usipende, unitusi mboli usinitusi. Hiyo ni ukweli wa Mungu. Mimi ile kitu nakwambia, if you are a politician, if you are looking, you are investigating and following things, umeona yale yametendeka. Matiang'i is going nowhere. I am telling you the truth. Na hiyo 1 million ya Mkisii iwezi tupeleka mahali popote. Leo hii anisikie vizuri. Na Matiang'i ameuliwa na Kibagendi, Onyonka na Gesare na wale wachumba wote wa Kisii wamenyarasa yeye. Hiyo ni ukweli. Leo hii yule msichana wa mkono wa Uhuru Kenyatta, Pauline Njoroge, ametoka kwa chama. Kijana mwingine anaitwa Ndung'u Aaron pia ametoka kwa chama, na wale ndio Uhuru Kenyatta. So that means Uhuru is not in Jubilee. Na hiyo sasa unatuambia that is a cell. Hiyo ni kama ile kitu ya mayai imetolewa mayai ndani, sasa ni mkebe tu. Mimi naambia Matiang'i sasa, na mimi naambia wale ndugu zetu, wimbo imebadilika kuanzia leo kwenda mbele. Mjipange nyinyi Wakamba na watu wengine, mjipange mbele hili, na sisi tutajipanga pande hii, tukutane kwa debe. Imefika mahali imefika mbaya bwana. Hakuna mahali imefika, msimamo itatangazwa na sisi tutafuata yale maneno Osoro alituambia. Tutafuata yale maneno Osoro alituambia. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali sisi tukarangwe asubuhi na mapema. Walidanganya kijana yetu akatoka kule England mahali alikuwa anafanya kazi ya 14 million. Leo hii anakuja hapa ati mnatuambia hatuna numbers. Around hii mnatupatia party yenye imeisha. Sasa mnaanza kuambia Mvero Kikuyu, unaambia Wakikuyu toka, toka, mwachie Wakisii. Sisi mnataka kutuona kama wajinga. Tutarudi kwa two term. Tumesema tutarudi kwa two term. Na hapo tunaenda hapo two term. Wapende wasipende, tutarudi hapo. Na sisi tutarudi hapo. Hatuwezi. Sisi ni watu tuko na akili. Hatuwezi kaa, hatuwezi kaa mahali tumepewa kiti ya naibu ya rais na tuende kwa siasa ambayo tunaenda kutafuta kwa ukuta. Hapana, sisi tutaingia hapo kwa two term na tutakubaliana. Na mimi nawaambia, niko kwa safari kwenda Kisii. I will be telling and teaching our matters and I will tell them the truth. Kijana wetu amekarangwa. Ukikuja leo hii, Rigathi Gachagua through Methu wametoa statement wakisema kwamba Jubilee ni kelele wako nayo. Watu wanapata kura 198. Wanatuambia nini? Wako na nguvu ya kutulecture. Hawa watu wanatutusi. Rigathi Gachagua wanatutusi na amesema ako na candidate na candidate yake ni Kalonzo Musyoka. Na umesikia wamesema Sifuna ndiye anaenda kuwa naibu wa rais. Mimi nashukuru sana. Mimi nawatakia ya heri. Tukutane kwa debe tukanyagane. Mimi nimalizie kwa kusema mambo ya Sifuna. Mimi nataka niongee kwa kijana ya Sifuna. Nilikwambia siasa itabadilika na imebadilika sasa. Mimi nikuja kwa Sifuna. Huyu kijana mnatuambia ati ni Sifuna sasa. Kijana mwenye hana pesa. Kitu ya kwanza nimeona ametoa pay bill. Till number ati anatumiwa shilingi 10. Kijana, tafuta pesa ndio ujue uongozi ni nini. Kama mnaleta takataka kama hiyo yenye haina pesa katika uongozi ya Kenya ikuja kuiba, hatuwezi kubali. Sisi tunamwambia ukweli. Ukweli ni kwamba, nimalizie speaker. Ndio nimalizie sasa. Uongozi umebadilika sasa. Sauti imekuwa mbaya. Mimi nasema hivi.
Umesema nini?
Tukubaliane.
Wewe ni nani?
Wewe Sifuna, wewe bwana nyamaza, utakuja ongea yako. Uko na mwelekeo wako. Mimi nimesema kama jamii ya Omogusii, na mimi ndio spokesman hapa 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 Embakasi South. Tuko two term. Penda usipende, ukuni uende wapi? Mimi nimesema hivi. Nimalizie kwa kusema hivi. Mimi naomba Sifuna. Wewe Sifuna, wale wa Kikuyu wamekudanganya venye wametudanganya sisi.
Bwana, wachana mambo.
Jipange, jipange ukuwe na chama yako, na hao chama wakuwe na muundo msingi kutoka kwenu. Sisi tumekarangwa, Tumeachiwa kikapu yenye haina maana, tumeachiwa cell yenye haina manufaa, na sisi tunakaa chini na vijana yetu, tutakaa chini na wajumbe yetu, na tutakaa chini na jamii yetu. Hiyo 1 million, hiyo 1 million, hata kama mnaidharau, tutahakikisha hiyo 1 million inaenda kwa Dr. William Samoei Ruto, na Ruto ni two term kuanzia leo kwenda mbele.